Nitaomba masikio yenu kwa sababu ya muda tumefiliwa hapa hapa.
Ehe.
Asante, nitaomba tu. Nishakusikia. Sasa faida ya mkutano ni tuelewane,
Ndio.
na faida ya kuelewana ni mkitoka hapa mutoke na yale ambayo kwamba yako kwangu.
Ndio.
Sasa mambo ni mawili, yatawaingia hapa yawatoke hapa, ama yataingia hapa yakae hapa.
Ataingia hapa atakaye.
Na mimi nia na madhumuni ni kwa yaingie hapa yakae hapa, na hakuna njia, lazima tuweze kuelewana.
Yakae hapa.
Tutapigana shangwe na nderemo baadaye. Mimi Mwenyezi Mungu alinibariki, leo mimi ni gavana wa kaunti ya Mombasa.
Ndio.
Hawa dada zangu walioko hapa, huyu yotoka Meru, huyu dadangu mwingine ambaye kwamba wa hapa lakini anapolala yeye anapoweka kichwa chake ni Nairobi. Huyu dadangu mwingine yotoka Likoni. Huyu dadangu mimi nazingirwa na madada. Huyu dadangu mwingine hapa yotoka maeneo ya Kwale. Huyu Saido anatoka maeneo ya Nyali. Na Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Tuko na wewe hivi hivi.
Inshallah.
Sasa mimi nataka kuwauliza swali moja, ndio ikae iweze kuwaingia katika maakili na ikae ingie katika roho zenu. Sote tumeacha kila kitu ili kuja kupigia debe chama cha ODM. Na mimi nataka kuambia hizi kura hizi ndio zile ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kueleweka na kuonesha njia mwaka 2027. Nisikizeni kwa makini wana Mambrui. Mkitoka hapa leo juma ngapi?
Jumamosi.
Watu wakikaa katika pale Sand Dunes, watu wakikaa wapi, habari zangu, mdomo wangu upelekeni na watu waweze kuelewa na ingia akilini hizi kura manake ni nini.
Ndio.
Siku ya tarehe 27 kutakuwa kuna ward 15 zinapigiwa kura Kenya nzima. Maeneo bunge 6 katika Kenya nzima yanapigiwa kura siku hiyo hiyo. Kenya nzima ma MCA wa bunge hakuna watu walipoona ya kwa wataweza kuingia na kupafanya kama ngazi kuweza kuingia na kuwapafanya ya kwa hebu hapa tujaribu na kupima na kupafanya ya kwa hebu hapa tukiingia tuweze kuangalia vile kulivyo, isipokuwa hapa katika Magarini. Hii Magarini wanaosimama wamekaa katika kikao chao wakaona katika Kenya nzima watu ambao kwamba wenye tabia ya ukarimu, wenye tabia ya kusamehe, wenye tabia ya kuwa ni wenye kukubali kila mmoja ni sisi wa Pwani. Sisi hapa katika maeneo yetu kuna watu kabila zote wanafanya kazi hapa katika eneo la Kilifi. Ukienda Malindi utaona kabila zote ziko pale.
Ndio.
Hapa hapa Mambrui utaona watu wa kabila tofauti tofauti wako hapa, sio?
Ndio.
Kwanza yule ambaye kwamba ni Mwanati aliyezaliwa hapa Mambrui mpaka yule ambaye kwamba wakuja, kila mmoja watafuta riziki yake ya halali. Sisi msimamo wetu kama ODM, hii Kenya ni ya kila mmoja. Kenya ni ya kila Mkenya. Naweza kuwa sikubaliani na wewe, lakini haimaanishi ya kwa mimi ni Mkenya kwa mpungufu. Naweza kuwa sikukupigia kura, lakini haimaanishi ya kwa sifai kuweza kuhudumikiwa pale ambapo kwamba nilipo mimi. Msimamo wa chama cha ODM sisi ni social democracy, yaani demokrasia yetu sisi, la kwanza la pili tunaangalia hali za watu ziko vipi. Sasa upande mwingine wanasema ya kuwa Na angalieni, tulidharauliwa wakati baba Raila yuko hai, lakini Mungu ni Mungu. Watu walikuwa wanasema ya kwa hatufai kuingia katika serikali, hatufai nini. Leo Hassan Ali Joho ni waziri wa madini na mambo ya uchumi samawati.
Ndio.
Hii leo tunavyoongea, yule alikuwa ni gavana wenu ni spika wa Senate. Na mkumbuke position hizi, vyeo hivi sio jambo lolote jengine, lakini ni ufunguo. Nisikizeni tena kwa makini, hivi vyeo si jambo lolote jengine. Ikiwa kumeweza kufanywa mpango, wengine wakafika mpaka kufika kuwa katika spika, mwingine akafika na akawa ni waziri, ndio yale ambayo kwamba tunazungumza ya kwa kesho tutakuwa na rais wa Kenya ambaye kwamba atakuwa ni hapa hapa, ikiwa tutakuwa ni wenye kukanyagiana hata katika bunge sasa hivi, katika Senate, ukienda katika Senate, leader of minority ambaye ni chama cha ODM ni wa wapi?
Ndio.
Wa hapa hapa Kilifi, Stewart Madzayo.
Ndio.
Chama chetu twaamini kila mmoja na haki, kila mmoja anafaa na anapaswa kuweza jasho lake, sapoti ya watu wake, yale ambayo kwamba watu wake wanamwambia kuweza kuyafanya, ndio ambayo kwamba yanaweza kumuinua.